Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu la fiqhi tukiwa na kitabu hiki kinachoitwa UMDATU SSAALIKI wa Uddatu Nasiki, na leo hii tukiwa tunaendelea na darasa namba 3. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Bismillahi rahmani rahim. Anasema msanifu, faslun, huu ni upambanuzi. Tahillu taharatu, ni halali kujitaharishia, ni halali kujitaharishia. Min kulli inain, kwa kila chombo tahirin, kilichokuwa ni tahara, illa dhahaba walfidda, isipokuwa chombo cha dhahabu na fedha. Inasihi kujitaharishia, yani kwa kutumia kile chombo tahirin, kilichokuwa ni tahara, illa dhahaba walfidda, isipokuwa dhahabu na fedha, yani chombo cha dhahabu na fedha. Tahillu taharatu, ni halali kujitilia tahara kwa kutumia kile chombo. Min kulli inain, kwa kila chombo tahirin, kilichokuwa ni tahara, illa dhahaba walfidda, isipokuwa chombo cha dhahabu na fedha. Walmatiliyi, na kile kilichochovyegwa, biahadihima, kwa moja kati ya mbili hizo, nacho kitakuwa hakifai kujitilia tahara, yani kutumia kwa kujitilia tahara kwa chombo aina kama hiyo. Walmatiliyi, na kile kilichochovyegwa, biahadihima, kwa moja ya mbili hizo, dhahabu na fedha, bihaithu, kwa namna ambayo yatahassalu minhu, itapatikana kwa chombo hicho, shay'un binari, kitu kwa kutumia moto. Makusudio kwamba ikiwa mchovyo wa kile chombo kupitia dhahabu na fedha umetumika kwa moto, basi kitakuwa hakifai kujitilia tahara, kwa sababu kitakuwa kina fanana na ile dhahabu wenyewe au fedha wenyewe. Tumefahamiana eh? Ikiwa kimechovyegwa ile dhahabu au fedha kile chombo, lakini haukutumika moto, basi kitakuwa ni halali. Lakini iwapo umetumika moto, basi sura ya chombo itabadilika, itakuwa ni kama ile dhahabu au kama ile fedha. Kwa hiyo ndiyo msanifu akasema hapa, fayahrumu istimaluhu, ni haramu kukitumia chombo hicho cha dhahabu na fedha au kilichochovyegwa hiyo dhahabu na fedha ambapo umetumika moto, ala rijali wan nisai, juu ya wanaume na wanawake. Uharamu huo kwa upande wa kutumia.
Ni sawasawa. Fi taharati, katika kujitilia tahara, hayo matumizi wenyewe. Fi taharati, katika kujitilia tahara, akatumia chombo cha dhahabu au cha fedha au kilichochovegwa dhahabu au fedha na ukawa umetumika moto. Wal akli, na kula, hakitofaa chombo kama hicho. Washurubi, na kunywa. Wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo. Wakadha, na vile vile iktinauhu bila istimali, kukitengeneza kile chombo pasina hata kukitumia. Tumefahamiana? Pia itakuwa ni haramu. Fayahrumu istimaluhu, itakuwa ni haramu kukitumia chombo hicho cha dhahabu, ima fedha, ima kilichochovegwa dhahabu au fedha kupitia moto. Ala rijali wannisai, juu ya wanaume na wanawake. Fi taharati, katika kujitilia tahara. Wal akli, na kula. Washurbi, na kunywa. Wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo. Wakadha, na vile vile iktinauhu bila istimali, kukitengeneza mwenyewe akakiweka tu pasina kukitumia kile chombo, pia inakuwa si halali. Hata almilu, ndiyo, hata almilu min alfidda, hata almilu min alfidda, hata ule msumari ule wa kuchukulia wanja unaotokana na ile fedha pia si halali kuutumia. Hata almilu min alfidda, hata ule msumari wa kuchukulia wanja unaotokana na fedha, hii sumari kidogo hiki ambacho anachukulia wanja, basi pia kitu kama hicho itakuwa ni haramu. Walmulabbabu bidhahabi, na chombo chenye kutiwa kiraka kwa dhahabu, haramu mutlaqa, ni haramu moja kwa moja. Walmulabbabu bidhahabi, na chombo chenye kutiwa kiraka kwa dhahabu, haramu mutlaqa, ni haramu moja kwa moja. Waqila, na kuna qila, kalfidda, ni kama ilivyo fedha, itategemea tu wingi wake na uchache wake. Lakini kauli yenye nguvu, walmulabbabu bidhahabi, na chombo chenye kutiwa kiraka kwa dhahabu kimekatika kikajaziwa dhahabu, haramu mutlaka, ni haramu moja kwa moja. Waqila, na kuna kauli inasema kalfidha, ni kama ilivyokuwa fedha, itategemea tu kati ya ukubwa na malengo ni nini, ni mapambo au ni kiraka kama kiraka. Wabilfidda, na vile vile na kwa fedha, kile kiraka kilichotiwa kwa fedha, in kanat kabiratan, itakapokuwa kile kiraka ni kikubwa, lizina, kwa ajili ya mapambo, fahiya haramun, hicho kitakuwa ni haramu. Hata kile chombo kilichotiwa kiraka kupitia fedha, madini hayo, fahiya haramun, hiyo itakuwa ni haramu vile vile kukitumia. Au saghiratan, au kiraka kidogo kile cha fedha, lilhaja, kwa ajili ya haja, halla, itakuwa ni halali kukitumia. Au saghiratan, au kile kiraka cha fedha kile ni kidogo, lizinati, kwa ajili ya mapambo, au kabiratan, au ni kikubwa, Lilhajati, kwa ajili ya haja, kuriha, hapo itakuwa imekuruhishwa. Walam yahrum, wala si haramu. Tumefahamiana hapo eh? Wabilfilla, na kwa kiraka cha fedha, in kanat kabiratan, itakapokuwa kile kiraka ni kikubwa, lizinati, kwa ajili ya mapambo, fahiya haramun, hicho kitakuwa ni haramu kukitumia chombo kama hicho. Au saghiratan, au kile kiraka ni kidogo cha fedha hicho eh? Lilhajati, kwa ajili ya haja, halla, itakuwa ni halali kukitumia chombo hicho. Au saghiratan, au kile kiraka cha fedha ni kidogo, lakini lizinati, ni kwa ajili ya mapambo. Au kabiratan, au ni kikubwa, lilhajati, kwa ajili ya haja, kuriha, itakuruhishwa. Walam yahrum, wala haitakuwa ni haramu kukitumia chombo kama hicho. Tumefahamiana hapo eh? Wa maana talibibi, na maana ile talibibi, yani kutia kiraka, an yankasira maudhi'u minhu, ni kuvunjika mahali kwenye chombo kile, fa yuj'ala maudhi'a alkasri, na pakawekwa mahali palipovunjika, na ikawekwa mahali palipovunjika fillatun, fedha, tumsikuhu biha, ili kukizuia chombo kile. Kwa hiyo ndo kiraka hicho kinafahamika hivyo. Wa maana talibibi, na maana ya talibibi yani kutia kiraka, an yankasira maudhi'u minhu, ni kuvunjika mahali kwenye kile chombo, fayujala, na pakafanywa maudhia alkasri, mahali pale palipovunjika, yani pakawekwa, fayujala, pakawekwa maudhi alkasri, mahali palipovunjika, fillatun, fedha, tumsikuhu biha, ili kukizuia chombo kile. Tumefahamiana eh? Watukrahu, na inakuruhishwa awani lkufari, kutumia vyombo vya makafiri, wa thiyabuhum, na nguo zao. Watukrahu awani lkufari, na inakuruhishwa kutumia vyombo vya makafiri. Wa nini? Wa thiyabahum, na nguo zao. Sisi huku miguo ikisha kuletwa tu mitumba, mtu anavaa natia mwilini, hana uhakika hili limevaliwa na Muislamu wala hili ni kafiri au limefuliwa kwenye mamashine gani. Mtu anavaa pale pale, hata haendi kufua. Ni karaha. Kwa nini? Makafiri hauaminiki usafi wao. Naweza ukamwona mtu kafiri ana viatu vizuri na suti yenye pasi ya kukata hasa, lakini hajui kukojoa. Ukiingia kwenye mabasi mikoani, mtaona kukojoa hajui, anakwenda anarusha mkojo tu na msuti wake ule unaingia machechea mikojo, hatumii maji, huyo anarudi anaingia basini. Sasa guo lake akikugaia kulitumia hivi hivi ni mushkili kwa sisi Waislamu. Tumefahamiana vizuri. Inakuruhishwa kutumia vyombo vya makafiri pale patakapokuwa pana shakashaka, lakini na nguo zao mpaka zifanyiwe usafi. Na ikiwa mutafika mahali hamwezi kupata vyombo vingine vya kupikia au kupikiwa, kwa nyinyi Waislamu mnatakikana muvikoshe. Mufanye nini? Muvikoshe kwanza. Huenda ikawa vinapikiwa mambwa, manguruwe na manajisi mengine, ndo mtavitumia. Huu ulimwengu ni mkubwa sana, ukitembea utaona. Utakapokwenda Malawi, sehemu za masokoni mnauzwa maguruwe kuliko wanavyouzwa samaki huku kwetu masokoni, ili utambue kwamba pale pana Muislamu, basi pana kibendera kimewekwa nyota, na huyo Muislamu ana kikofia. Meza hili lina nguruwe, hapa pana mbuzi, pana nyama ya wapi?
Ya ng'ombe. Mkija mkienda Malawi msilale, angalieni mtaona hayo. Baada ya kupita mlima mkubwa ule wenye krosi karibuni mia na ngapi 20 kama hivyo, basi huko mbele mtaona hayo. Watu wanakula maguruwe huko, naikuta miguruwe mameza tele sokoni. Ukiona pana kibendera kina nyota juu, utaona mtu kavaa kikofia, hapo ndipo penu nani Waislamu. Lakini miguruwe ile imeshatolewa manyoa, imewekwa humo, utafikiria majodari juu ya meza. Tumefahamiana eh? Sasa watu kama hawa vyombo vyao mkitumia inakuwaje? Ni tatizo, ni karaha. Pale mtakapokuwa hamna uhakika ni karaha, lakini mkiwa mna uhakika ni haramu. Lakini ishabidi mtumie vyombo vyao, mvae nguo zao, basi mzikoshe kwa josho lile la mbwa ima nguruwe. Tumefahamiana eh? Kwa sababu mtu anayekula nguruwe hata mjasho wake ni wa nini? Kinguruwe nguruwe tu. Sisi siku moja tulikuwa tunatoka wapi kule Mombasa, Kenya, tukapita, tulipopita wapi Moshi, gari likakatika tairodi, na tairodi ikikatika tena gari haisikii, mnasemaje? Hapana dereva, moja kwa moja ilikoelekea. Basi dereva katulia, tulibahatika hapana msingi. Kina mama walipojua basi walilia, lakini gari ishasimama, haikuingia wapi? Ehe, kwa sababu tuliomba dua vizuri, Mungu akatusaidia. Lakini gari ikikatika tie rod, sema kwisha. Sasa tukakaa hapo saa 5, dereva yule ikafunguliwa tie rod kwenda kuchomeshwa tulikotoka huko mbali katika kwa ghafla ndo hatutopajua, lakini nyuma ya Moshi mbali huko tulikoanzia, si kama ni kwa njia ile ya Arusha au ya wapi. Sasa hata alipokuja saa 9 tumefahamiana eh? Lakini ilitufikia dhuhuri pale, basi na wengine maji hatuna, kiu na uma. Kuna kibanda kama hapo kizuri zuri kidogo, wengine wakasema wanakwenda kuomba maji. Walipokwenda chini ya kibanda pana maguruwe, pana nini? Maguruwe yanafugwa. Wengine wakasema mesinywi, wengine wakasema kwa kili nilipata nitakunywa. Si wengine kwa vimaji vyetu tunajua kusafiri tunavyo navyo kidogo. Kasema pale sendi labda roho iwe inataka kutoka, lakini kwa miguruwe nikenda nikaiangalia, kweli miguruwe ipo, kitega uchumi. Sasa mtu kama huyo unaomba maji, hata ukione cheupe hicho ndo nguruwe kesha. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo watukrahu, inakuruhishwa awani alkufari, kutumia vyombo vya makafiri. Haijasemwa ni haramu, ila iwe kile chombo una uhakika kinapikiwa nguruwe au mbwa, kwa sababu si kila kafiri kwamba anakula nguruwe. Tumefahamiana eh? Kuna makafiri wengine hawali nguruwe, lakini na hao makafiri wengine hawapendi kujitia mikojo, kwa hiyo na nguo zao vile vile ni karaha. Kwa hiyo tutahadhari na mitumba hiyo eh? Ukilipata kwanza ukalifue. Ufuaji wa nguo ni najisi. Wayubahu linau min kulli jauharin, inahalalishwa kutumia kila chombo cha jauhar, madini hayo, nafisin, madini yaliyo mazuri, kayakuti, kama madini ya yakuti, wa zumurudi na zumurudi. Haya mengine kwa duniani ni magumu kuyaona, lakini na tufanye mema, tutakwenda kuyaona peponi. So mengine yametajwa katika hadithi za pepo sana, kama hiyo yakuti au zumurudi. Tumefahamiana eh? Wayubahu linau, inahalalishwa kutumia chombo min kulli jauharin, cha kila jauhari, yani madini nafisi yaliyokuwa ni mazuri hayana madhara, kayakutin, kama yakuti, wa zumurudin, na hiyo zumurudi.
Na vyombo vingine vya aina nyingine nyingine visivyokuwa vya madini kama hayo. Tumefahamiana eh? Hapo ilikuwa tuko kwenye faslu inayohusiana na kutumia vyombo hivi, vipi vinafaa kuvitumia sisi na vipi havifai. Ama hadithi iliyothibiti juu ya mukhtasari huo ni hadithi aliyopokea Ummu Salama radhiyallahu anha, mke wa Mtume huyo, anasema anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, alladhi yashrabu fi aniyati lfidda, yule ambaye anakunywa katika vyombo vya fedha. Kwa riwaya nyingine, inna alladhi yaakulu au yashrabu fi aniyati lfidati wadhahabi, hakika yule ambaye anakula na kunywa kwenye vyombo vya fedha na dhahabu, innama yujarjiru fi batnihi nara jahannam, huyo ni sawa na kuwa anaburura kwenye tumbo lake moto wa jahannam. Vile maji yakaenda, ni sasa anakuwa anaburuza moto. Hivi ni vyombo vinavyotumika peponi, kwa hiyo kwa duniani vimezuiliwa kwa wanaume na wanawake. Tumefahamiana eh? Hata uwe tajiri kiasi gani, unamiliki mali kama hizi, dhahabu, fedha, lakini ni haramu kutumia vyombo hivi vya dhahabu na fedha, na tumeona hata kile kilichotiwa kiraka. Tumefahamiana eh? Hata kile kilichotiwa kiraka, hasa ikizingatiwa kiraka kile cha dhahabu ni kikubwa, basi tumeambiwa ni haramu moja kwa moja. Na kuna kauli itakuwa ni kama fedha, itategemea, je, kikubwa au kidogo, ni kwa mapambo, sio kwa mapambo, kama tulivyoona ufafanuzi wa huyo msanifu wa kitabu hiki UMDATU SSAADIK wa Uddatu Annasiki. Kwa hiyo hadithi iliyotegemewa hapo ni hiyo kwamba inna alladhi yaakulu au yashrabu fi aniyati alfidati wadhahabi innama yujarjiru fi batnihi nara jahannam, yule ambaye atakula au kunywa kwenye chombo cha dhahabu na fedha, innama yujarjiru, hakika sehemu nyingine anaburuza, ile akishusha maji ni kama anapeleka nini, moto kwenye tumbo lake, tena moto wa jahannam. Kwa maana huo haramu ni mkubwa mno. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kwenye fasulu hiyo tutaweka hapo. Tunawashukuru wale wote ambao walikuwa wanafuatilia darasa zetu hizi, na inshallah watufuatilie kwenye darasa jingine lifuatalo namba 5 kuhusiana na swali zima la kupiga mswaki. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.